Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ameziagiza wizara za viwanda, biashara na uwekezaji na ile ya kazi, vijana na ajira kufanya ukaguzi katika viwanda ili kujiridhisha kama wana vyoo bora na mifumo mizuri ya kutiririsha maji taka kwa lengo la kudhibiti magonjwa ya mlipuko. Kiongozi huyo ametoa agizo hilo jijini Dodoma katika kilele cha wiki ya usafi wa mazingira kitaifa, ambapo amesema baadhi ya viwanda nchini havina mifumo mizuri ya kutiririsha maji taka, hali ambayo si salama kiafya. Hali kadhalika ametoa rai kwa wakuu wa mikoa, wilaya na wakurugenzi wa halmashauri kote nchini kuhakikisha lengo la kila kaya kuwa na choo bora linafikiwa.
Sambamba na swala hili la ujenzi na matumizi ya vyoo bora katika kaya, ninapenda kusisitiza uwepo wa huduma za vyoo bora kwa taasisi zote za umma na binafsi. Ninaagiza shule zote, vituo vyote vya tiba, vituo vya abiria, masoko na nyumba zote za ibada ziwe na miundombinu bora ya vyoo na sehemu za kuwa na kunawia mikono. Maeneo haya ni yale maeneo yenye mikusanyiko. Kwa nenda mjikite kukagua maeneo haya yote yenye mikusanyiko kuwa inakuwa na vyoo bora na maji ya kunawa kwa sabuni. Wakurugenzi wa halmashauri, hakikisheni maeneo yote haya niliyotaja yanakuwa na huduma hizo muhimu kabla ya tarehe 30 Aprili mwaka 2019. Hii itasaidia sana kuondokana na aibu ya kukosa miundombinu ya usafi katika taasisi zetu. Vile vile itasaidia sana kuepusha jamii yetu dhidi ya magonjwa ambayo nimeyataja awali na ambayo yanazuilika kwa kuzingatia kanuni za afya, hususani zile zinazohusiana na usafi. Kwa maafisa afya wa maeneo yote ya miji, pale ambapo unagundua kwamba kuna eneo lako linatumika kama eneo la kuchimbia dawa, pale ambapo unagundua watu wanaamua kuchimba dawa ovyo bila kutumia vyoo, hatua kali lazima ichukuliwe, na wewe simamia hatua hiyo inachukuliwa, kwa sababu sheria ya kufanya hivyo una.